Mimi ni mkazi wa maeneo haya, kijiji kinaitwa Ntoja, kitongoji kinaitwa Mkongo, lakini nafanya kazi shule ya sekondari Bujugo, kwa hiyo ni ng'ambo ya makazi yangu napoishi. Kwa kifupi naweza nikaelezea hapa kivuko hiki kinaitwa Kenya Basa. Mwanzo kabisa mimi kwa sababu nimezaliwa hapa, tukiwa wadogo tulikuwa tunavuka maji haya kwa kutumia mtumbwi. Na waliokuwa wanavusha ni wazee wa kijiji hiki. Lakini baadaye serikali waliona kwamba tunateseka, wakaamua kutuletea kivuko aina ya feri. Kwa hiyo kile kivuko sisi tuliamini kwamba kitatusaidia kulingana na mitumbwi na watu walikuwa wanaogopa, lakini pia na ajali zilikuwa zinatokea, watu wanadondoka kwenye maji. Kwa hiyo kile kivuko kuna namna fulani kiliongeza nguvu ya watu kuvuka hapa. Magari yakawa yanapita ikiwemo ice za kusafisha abiria kutoka Kasharu kwenda Bukoba mjini. Kivuko kimekaa hapa takriban kama miaka 10, lakini serikali wamegundua kwamba huku kuna fursa nyingi. Sisi huku tunalima kilimo cha nanasi, lakini pia tunalima ndizi, lakini pia tuna mazao kama ya kahawa. Kwa hiyo kuna wafanyabiashara wengi wanakuja huku kuchukua mazao. Walikuwa wanateseka sana. Ilifika hatua magari yakawa hayaji tena. Magari ya abiria yakawa yamebadilisha njia, hayapiti hapa, yanazunguka kupita Nyakibimbili. Kwa hiyo hali ya huku uchumi ni kwamba ulidorora sana, lakini magari yaliacha kuja kwa sababu ya gharama kubwa ya feri. Walikuwa wanalipa gharama kubwa, kwa hiyo wakaamua kusitisha huduma ya kusafisha watu. Kwa hiyo kwa sasa daraja lipo linajengwa, lakini daraja lilikuwa linajengwa, mkandarasi ameamua kutusaidia kutuwekea daraja pembeni la watu watembea kwa miguu na wasafiri wanaotumia pikipiki waweze kuwa wanapita kwenye shughuli zao. Na tunatarajia daraja likiisha, huku hali ya uchumi kwanza tutaneemeka, lakini pia watu watafurahi sana. Huku kuna watu wengi wanategemea kwenda mjini, uchumi wa watu ulikuwa umesimama, lakini daraja tunategemea likiisha mambo yatakuwa mazuri zaidi kuliko hapa.
Lakini changamoto ya pili ikawa ni ishu ya muda, kwa maana wanafungua saa 1 asubuhi, wanafunga saa 12 au 12 na nusu. Kwa hiyo kama unaenda au una majukumu yako mjini, lazima uyafanye mapema. Saa 12 mwanaume wewe umesharudi nyumbani, haijalishi zile ratiba za kule umezimaliza au hujazimaliza. Kwa hiyo ikawa changamoto hiyo. Ikatokea kipindi fulani msimu wa mvua ikawa nyingi, siku moja ikapigwa na upepo, ikawa imepepesuka kimeenda mpaka kule chini. Mara ya tatu mimi tena ndo nilikuwa ni mwanga. Siku moja nilikuwa nimevuka, mvua inaku imenyesha, feri nimeshafika huko, afu ghafla ukawepo upepo mkali, kwa hiyo ukawa umenirudisha kule. Sasa kama kamba zingekatika yangekuwa mambo mengine, huenda na mimi ningepelekwa kule chini na mambo mengine yakafuatia, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nikapona. Sasa kulingana na hali ya maendeleo yanavyoendelea, sisi wilaya kipande hiki tuseme hizi kata za upande wa huku, kwa maana Kishogo, Kasharu na wetu wengine wa kule Katoro wanaotegemea hii njia ya kukatisha kwenda mjini, tulikuwa tuko nyuma sana, kwa maana hata bidhaa upande wa huku zilikuwa ziko bei ya chini, zikishavuka huku zinakuwa bei ya juu, kama ndizi, kama nanasi na mambo kama hata mbao. Mabanzi yalikuwa yanabaki huko yanauzea huko. Sasa fursa haiwezi kuvuka kwenda huko. Lakini kitendo hiki cha kupata daraja tumepata matumaini makubwa sana, ndugu mwandishi, ya hali ya juu sana, kwa maana kwamba tunajua kwanza tuna muda wa kutosha kufanya shughuli zako, uchelewe uwai ni wewe, saa 4, saa 5, saa ngapi za usiku unarudi nyumbani kulingana na ratiba zako. Lakini faida ya pili ni kwamba sasa tumeshaanza kuwa na matumaini makubwa kwamba bidhaa zetu zitatembea kwa kiwango kikubwa sana. Mbao zitakuwa na thamani, hata zile mabanzi na kadhalika vitakuwa na thamani, ndizi zitaongezeka thamani. Hata sisi sasa tunaanza kulima pia. Tuna uhakika kwamba mazao yetu yatakuwa na thamani. Lakini kingine ambacho tumeweza kushuhudia ni kwamba wawekezaji wameanza kuja, wanatoka upande wa mjini huku, kwa sababu ardhi kule imeshakuwa na matumizi makubwa. Sasa wameanza kuja upande wa huku kutafuta ardhi. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa sana na daraja hili.
Shida ya kipantoni iliyokuwepo ilikuwa changamoto kubwa. Kwa mfano, mgonjwa alipokuwa akipatikanika ilikuwa ni heiza hafe Au gharama kubwa itumike kwa sababu ya kutovusha usiku. Walikuwa wakivusha mwisho saa 12:30. Kwa hiyo hata ungekuwa na mgonjwa mara kadhaa hapa watu wamefia hapa, sio mara ya kwanza au ya pili. Ni kwamba walivyokuwa wanakuja hapa, unakuta wenzetu ukiwa unatokea kule, nyumba ya kwao ilikuwa ngambo ya kule, na heza mgonjwa hana mawasiliano, kwa hiyo alikuwa inambidi asubiri mpaka asubuhi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa kubwa sana, lakini hata hao wagonjwa ambao walikuwa wana uwezo wa kwenda kule, hivyo hivyo walikuwa wanashindwa kurudi nyumbani kwao, aidha mpaka azunguke. Sasa kuzunguka ni zaidi ya kilomita 30 kutokea hapa. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, Rais kuona ametukumbuka na sisi wananchi wa Bukoba vijijini kutusaidia ili jambo.